Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana pepa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Zari mwenyewe akiwa na mpenzi wake Shakib. Hapa wameamua kwenda kurusha kijembe kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Hamisa ni kwa nini hajawahi kuonekana na mwanaume? Yaani hilo swali linaumiza sana. Kila kukicha huwa wanatamani kujua Hamisa ana date na nani, Hamisa yupo na nani. Ni kwa nini Hamisa hajawahi kuonekana akiwa na mwanaume? Au ndo kutembea na wanaume za watu? Kwa sababu kila kukicha yeye atasema yupo kwenye mahusiano, mara kanunuliwa gari, mara kapewa zawadi, mara... Lakini huyu mwanaume kwa nini hajawahi kuonekana? Kwa nini hatujawahi kumuona mwanaume wa Hamisa Mobetto? Sometimes Hamisa ashawahi kusema yeye mwenyewe kwamba usionyeshe watu ng'ombe wako wanaokupatia maziwa, wakishamjua watamuua. Nadhani hiyo ni ka clip kamoja hivyo kanasambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Hamisa anasema kwamba usionyeshe watu ng'ombe wako ambaye anakupatia maziwa, wakishamjua watamuua. Kwa maana yake yeye pia ana bwana wake ambaye anamfanya apendeze vile, ana bwana wake ambaye anamfanya aonekane mrembo, anakula vizuri, anavaa vizuri, duka lake ndio kama kawaida, lakini hataki kumuonyesha kwa sababu anaamini kabisa kwa yeye mpaka kufikia hapo ameshakutana na wanaume wengi, lakini pia kuna wanaume ambao ameachana nao kwa sababu ya marafiki, kuna wanaume ambao ameachana nao kwa sababu baada ya kumtangaza na kujua kwamba huyu hapa ndo anamchukua Hamisa, wakataka kuanza kumsumbua. Ni sawa na jinsi watu wanavyomshauri mwanadada Zari kwamba we Zari bana, huyu mwanaume wako sasa hivi upo naye, watu wanaanza kumcheka, mara hana pesa, mara ni mdogo, mara asiye na sura ngumu, mara asiye anafanya nini. Lakini huyu mwanaume lazima baada ya muda mfupi wataanza kumsumbua DM, wataanza kumtumia mameseji, wataanza kumtaka, wataanza kufanya nini. Kikubwa Zari, utakuwa uwe makini sana na huyu mwanaume wako. Lakini pia si yeye tu, hata Wema Sepetu tumeweza kumwona siku ya juzi analalamika kwamba mwanaume wake ambaye ni Whozu sasa hivi kuna wanawake mpaka wanaweka dau, wanaweka pesa ili kumchukua Whozu. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani watu walikuwa wanatumia nguvu kuweza kumchukua mpenzi wako, hasa tu akisha kuona una date naye. Ndio maana Hamisa ameamua yeye kuficha mahusiano yake, hataki kuweka public kwa sababu anahofia kuna hawa watu washakunaku watakuja kumchukua bwana wake. So akaamua kumweka private. Sidhani yani hata kwa haki tu za kawaida kwamba Hamisa Mobetto hana mwanaume ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ana sifa zote, ni mrembo, ana uzazi, ana nini, kila kitu kiko sawa kwake. Yani kama tabia zingine zile ndogo ndogo, zile ambazo hazionekani, hizo waga tunarekebisha tu sisi wahuni, tunamnyosha tu mtu anakaa sawa. Lakini Hamisa ni mrembo. Labda tuishi kwenye ile scenario ya watu ambao wanasema kwamba Hamisa huwa anachukua mabwana za watu, labda tuishi kwenye hiyo scenario, lakini kama dada kwamba hana mwanaume, hapana. Team Zari wao tukifanya hapa wamekuja kuposti picha ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na Shakib, na wakaja kusema kwamba raha ya mwanaume kujiachia naye, raha ya mwanaume ni kujiachia naye na sio kufichwa kama ARVs, kwa sababu unadanga na wanaume za watu. Raha ya mwanaume inabidi ujiachie, yani sehemu yoyote uvimbe. Ndio maana Zari the Boss Lady yuko lazima kwenda kupiga hata picha kwenye transformer, hata makao makuu ya nchi anaenda kupiga picha kwa sababu yule ni wa kwake, yuko proud, anajidai, anajivunia kuwa na mwanaume kama yule. Lakini sio Hamisa Mobetto, anafichwa kila sehemu, ni kwa sababu anachukua wanaume za watu, unadanga na kuchukua wanaume za watu. Lakini Zari yeye anamweka public kwa sababu ni wa kwake, ni mwanaume wake, na wala haofii chochote, wala haofii nani atanisema nini, nani atanitukana. Zari ndo yuko hivyo, ni mrembo na ni mzuri, na mwanaume wake anajivunia kuwa naye sehemu yoyote. Wanasema kwamba Queen Z with Shakib, kiukweli ni couple ambayo naipenda. Zari sehemu yoyote akiwa anapokuwa anakuwa na furaha sana kwa sababu anampenda mwanaume wake, ndio maana anafurahia yeye mwenyewe. Wanasema kwamba likaka lenyewe ni litamu hili jamani. Timu makasiriko, endeleeni kukasirika tu, lakini ukaka ananivutia sana, ananikosha moyo. HB Zari katika wanaume ambao nimekaa nikafikiria, ukiangalia Ukiangalia trending yake, wanaume wake wote karibia wote ni wanaume weusi. Inaonekana Zari anapenda wanaume weusi. Diamond pia alikuwa mweusi, marehemu Ivan mweusi, yule Dark Stallion pia alikuwa ni mweusi, lakini pia yule ambaye alifunga naye alivishwa pete kina Manga akasema kwamba amejivisha mwenyewe, ambaye alikuwa anamuita King Bae, lakini pia alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo inaonekana Zari type yake ni wanaume weusi. Kwa hiyo ukijipeleka wewe na rangi yako, sijui mara mimi ni white, rangi ya chocolate, kagawie kule watoto wa shule chocolate, lakini sio kwa Zari. Zari anataka manegro, yani maniga, majitu, majitu mtu, yani jitu kabeja, yani majamaa. Wanasema kwamba watahala sana huko, utafikiri Zari kawaibia bwana wao. Roho zinawauma sana hadi unashindwa kuelewa ni kwa nini, nini kinawasumbua. Yaani Zari ni habari ya mjini, wanaweweseka, wanateseka, wanaumia kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Na ni kifupi ni kwamba hawatoweza wala kumshusha wala kumpunguzia chochote. Zari ni habari nyingine hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Watasubiri sana, watasubiri sana na hawatoweza. Huyu ni shabiki anakwambia watasubiri sana, watu wana makasiriko, wanaumia. Sema kwa wale walioenda Dubai na kulala na matajiri wanafichwa fichwa kama nini, wana nini cha kuonyesha mbali na kurudishwa TZ kwenye darasa la uchumi. Jamani, kifupi ni aibu mkubwa sana. Zari anaendelea kutoa somo jinsi ya kuishi na mpenzi wako. Angalau Shakibu amejitoa kwa Zari. Je, wanaume wao ambao wanajificha ficha utafikiri madawa ya kulevya? Yaani kifupi ni kwamba hawajawahi kuwa proud na wapenzi wao. Halafu ujilinganishe na Zari the Boss Lady, mtu ambaye anaonyesha kabisa mwanaume wake anampenda kiasi gani, halafu ujilinganishe naye. Wewe tulieni, Zari ni habari nyingine. Mtasubiri sana na mtaumia tu, mtakuja kufa na vijiba vya roho, mtakufa na vijiba vya roho. Hawa ni team Zari wakimwandama Hamisa. Yeye hajawahi kuposti na kumwonyesha mwanaume wake na kujivunia mwanaume wake. Yeye kila siku ni kusema tu nimenunua zawadi, mara mama mke wangu nampenda kwa sababu kanizalia mwanaume mzuri, lakini huyo mwanaume hatujawahi kumuona yuko wapi. Kwa sababu huyu mwanamke ni mjinga. Nilizani chuki zote kwa Zari cause of Diamond, kwa nini umchukie sasa? Bisha, endelee na maisha yako. Hamisa ataumia sana, haya maisha hayawezi. Zari kabarikiwa. Zari ni mwanamke ambaye ana nyota, kwa hiyo hata Zari akifanya vitu vya ajabu lazima wataiga tu. Zari ndo kila kitu. Zari ndo habari yao, Zari ndo wa moto kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini ya sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makingio unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nahakikisha kila siku unapata update zote ambazo daily lazima tupite nazo. See you wasosimi kwa info nyingi zaidi. Ciao. Usisahau kulike na comments.